Hebu tueleze safari ya kupanda mlima Kilimanjaro imekuwaje hadi hapa tulipofika katika kituo cha Horombo mita 3720.
Kwa kweli safari haikuwa rahisi, lakini kupitia maelekezo ya viongozi ya wanaotupandisha huku mlimani tumefanikiwa kufika hapa, kwa sababu kuna maelekezo mbalimbali kwa wanatoa kama kunywa maji, wanatushauri kunywa maji sana kwa wingi. Kwa hiyo kila tunapokwenda tunafika sehemu wanatukumbusha kunywa maji, tunakunywa maji, tunatembea. Na mwendo pia ambao tunautumia ni mwendo wa polepole, sio wa haraka. Kwa hiyo inatusaidia sana. Kwa hiyo kupitia maelekezo yao tumefanikiwa kufika hapa.
Wakati unatoka Dodoma unakuja kupanda mlima Kilimanjaro, ulikuwa unafikiria nini na kile ulichokikuta ndicho hicho kwa unafikiria?
Hapana, kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza. Wakati natoka Dodoma huko nyuma tuliambiwa tutoe tunachukua mazoezi kabla ya kupanda. Kwa hiyo mimi nilianza tu kuchukua mazoezi ya kukimbia pumzi. Kwa hiyo nilicho kikubwa ni kwamba kuwa na pumzi. Lakini ukija huku tofauti nyingine, wanatuambia kadri tunavyozidi kupanda oksijeni inapungua. Kwa hiyo kuna vitu wanatushauri tufanye. Ndio.
Unadhani mazoezi yamekusaidia?
Kwa kiasi fulani mazoezi yamenisaidia pia kulingana na mwili wangu, na pia sina magonjwa mengine na bado kijana. Ndio.
Yuko pale nyumbani mtazamaji anataka kujua, unadhani anaweza, yaani vitu gani ajiandae kupanda mlima Kilimanjaro?
Mimi naamini kila kitu kinawezekana. Watu wengi, kwa mfano mimi wakati nakuja kupanda huku, watu walikuwa wananitisha. Una mazoezi kweli wewe? Kwa sababu mtu anakuona kazini, hajui maisha yako ya kila siku. Lakini kila mtu anaweza kupanda endapo ukija ukifuata utaratibu wa watu wanaotuongoza kupanda huu mlima. Ndio.
Nakushukuru sana, ngoja tuzungumze na Mpagazi, mwenyekiti wale wanaobeba mizigo kwa ajili ya wale watalii. Mimi nimekuja kushuhudia kitu cha aina yake sana. Wakati sisi tunatembea sana, wao wanakuja na kupita wakiwa wamebeba kilo 20 mgongoni, lakini wewe una begi lako lina nusu kilo, lakini wanakuja kukupita. Na hapa tunaye mpagazi wa siku nyingi sana. Hebu jitambulishe bwana.
Mimi naitwa Cuthbert Emmanuel Swai.
Nakushikia tu Cuthbert.
Mimi ni mkurugenzi Asante Tours. Nina miaka 25 kwenye hii kazi.
Kazi ipi? Kazi ya upagazi, kazi ya ukurugenzi?
Mimi ni guide hasa. Na nimefanya hii kazi kwa miaka 25.
Kupandisha watalii huku.
Ndio. Mimi ni guide hapo hapo ndio managing director Asante Tours.
Hebu tueleze ni mambo gani ya msingi mtu anatakiwa kuyazingatia kama anataka kuja kupanda mlima Kilimanjaro?
Kwa kweli ukitaka kupanda mlima Kilimanjaro tunasema kwamba at least utembee kila siku kilomita 10. Kila siku angalau kilomita 10 kwa hata miezi mitatu continuously. Alafu hiyo itakusaidia sana kupanda mlima. Mlima huu sio kivile kwamba ni mgumu sana, hapana. Ni mtu akuweza kufanyia mazoezi kidogo ndio inakuwa ni changamoto kwake. Lakini ukiwa huku mlimani sana sana tunashauri sana kunywa maji. Tunaita sipi sipi. Lakini maji kwa siku angalau isipungue lita 3 kwa siku. Lakini tuna prefer lita 4 na akiweza lita 5 hakuna neno kabisa. Kingine tunachopambana sana na wageni wetu wanaopanda huku ni chakula. Ukishapanda haya maeneo huku chakula inakuwa ni changamoto kwa sababu usikii appetite ya kula. Lakini kwa kutumia maji zaidi inasaidiaga mara kwa mara.
Sisi leo tuko hapa Horombo, tunaanza safari ya kwenda Kibo, alafu tutakwenda Summit. Hebu tueleze safari yetu ni ya namna gani?
Kwa kweli safari yetu leo hii hapa tunaachana na hii Moorland, tunaelekea kwenye Alpine Desert, na kuanzia hapo kwa kweli ni baada tu ya hapo tunategemea kufika saa 7 pale Kibo kwa siku ya leo, ambao tutalala pale na tutaanza safari yetu usiku saa 4 usiku kuelekea kileleni. Kwa kweli crew yangu niko vizuri sana na crew yangu tuko 120 na wageni tulionao ambao Mheshimiwa Nape akiongoza pamoja na mwenyekiti wa bodi ya TTCL mpaka sasa hivi wamefanya vizuri sana, na wengine board members pia wamefanya vizuri sana, na tunategemea kwa kweli wengi wetu asilimia 80 Mpaka sasa hivi inaonekana kabisa itafika kileleni na tuko tayari kwa ajili ya kuelekea kileleni.
Maeneo gani magumu kabisa katika safari nzima ya mlima Kilimanjaro?
Kwa kweli maeneo magumu sana, yani ni changamoto kidogo ya masaa mawili ambayo hiyo tutaanza kukutana nayo kuanzia saa 10 alfajiri hiyo kwa masaa mawili, wakati tuna approach Gilman's Point. Hapo ndio kidogo panakuaga panasumbua, na changamoto kubwa pale ni baridi pamoja na upepo. Upepo pia ni mwingi sana pale, lakini tuko vizuri na equipment ziko vizuri, mountain gears ziko vizuri sana.
Nimeona wakati tuko njiani, wakati sisi tunatembea taratibu sana, wapagazi wao wamekuwa wanapita kwa spidi sana, lakini wengine wameniambia kwamba wanaweza kwenda na kurudi. Inakuwaje hii?
Kwa kweli mlimani sana sana ni acclimatization. Kweli pota ana uwezo wa kupanda moja kwa moja top na kurudi kwa siku moja kabisa, hiyo haina mjadala kabisa. Hayo yote ni kutokana na mazoea ya kufanya hii kazi. Hii kazi ni nzuri na nategemea watu wengi wa Tanzania waje tufanye hii kazi. Hii kazi ni nzuri na ina kipato kizuri. Ukiangalia sana sana Kilimanjaro, ukiangalia watu wa Mwanza, Tabora, wengi wako haya maeneo. Kwa hiyo ni kila mtu anatakiwa tuje tuuze mlima vizuri.